Hivi we msichana, ni mara ngapi nitakwambia kwamba sitaki kukuona katika nyumba yangu? Ni kitu gani unachokitafuta katika nyumba yangu? Unatafuta kuweza kufia hapa? Unampotezea kijana wangu Derrick ndoto za maisha yake. Unafikiri kwamba wewe ni nani? Unafikiri kwamba unaweza kumpenda kijana wangu kuliko mimi mama yake ninavyompenda? Unajua kwamba kijana wangu hataki kwenda masomoni, na hii yote ni kwa sababu yako. Anang'ang'ania kazi za upumbavu kwa sababu yako wewe.
Mama, mimi sijamkataza Derrick kwenda masomoni. Nilimshauri nikamwambia kama iwapo wewe unaona kwamba ni sehemu nzuri ya kwenda, ni bora akaenda. Mama, mimi nampenda Derrick na sioni kama naweza kukaa mbali na Derrick. Tafadhali mama, ninakuomba usitutenganishe mimi na Derrick. Ni mwanaume pekee ambaye anaijua thamani yangu vizuri. Tafadhali mama.
Tena nisikusikie ukiwa unaongea huo upumbavu. Ni mwanaume pekee anayejua thamani yako. Ulisikia huyu ni mzazi wako? Mimi ni mama yake mzazi. Najua ni kitu gani kizuri kwa mwanangu kuliko unavyojua. Siwezi kukukubalia wewe ukaja eti ukawa na Derrick. Huna chochote, huna maisha, huna kitu chochote. Kwanza unachomiliki ni kitu gani? Familia yako yenyewe ni masikini, hamjiwezi. Alafu nataka kuja kuniletea umasikini katika nyumba yangu? Sitoruhusu hicho kitu.
Nisamehe mama, nitajitahidi kuweza kumsisitizia. Kama unaamua kwamba Derrick aweze kuondoka na kwenda masomoni, nitajitahidi kuweza kumsisitizia. Lakini mama, iwapo atakaporejea, naomba kusiwe tena na pingamizi. Mimi na Derrick tuweze kuishi pamoja. Mama, sio kwamba siwezi kuishi na mwanaume mwingine, lakini Derrick ndo anayenijua zaidi.
Acha kuzungumza upumbavu wewe. Unanisikia vizuri? Tena nisikilize kwa makini na ushike au masikio yako madogo yasiyosikia kitu. Derrick ni kijana wangu. Siwezi hata dakika moja kuweza kumruhusu akapata kuwa na wewe. Derrick atakwenda kusoma. Na iwapo Derrick asipoenda kusoma, nitahakikisha kwamba nimeiharibu familia yako. Nitahakikisha kwamba familia yako inalia machozi ya kutosha. Kijana wangu hawezi kuharibikiwa hapa nikiwa namtizama.
Baba, sijui ni kwa sababu gani unakuwa unampendelea huyu mami kuliko mtoto mwingine. Najua kwamba baba yake alifariki na kukuachia, lakini hiyo siyo sababu. Unaonyesha kabisa kwamba una upendeleo zaidi kwa mami. Kumbuka hata mimi nina msichana wangu hapa, anajisikia wakati mwingine ni mpweke. Unaweza ukawa umekuja labda na zawadi ukamletea mami na kumwacha yule binti yangu. Baba, mimi ndo ambaye ninakutunza. Kwa nini unafanya ubaguzi wa namna hiyo? Mimi sipendezi kabisa na hicho kitendo. Metu, nikuulize swali. Ikiwa wewe kuna mgonjwa labda mahali, alafu kuna mwingine anaonekana kabisa ni mtu mzima, huyo mgonjwa anahitaji chakula na huyo mtu mzima pia anahitaji chakula, lakini chakula ulichokuwa nacho ni sahani moja tu ambayo unaweza kumpatia mmojawapo. Mwanangu, ni nani ambaye ungempatia hicho chakula? Lakini kusema kwamba unanihudumia, unanihudumia kwa mali za nani? Za kwangu mwenyewe Metu, si ndivyo? Lakini baba, kitu unachozungumza ni tofauti na hichi tunachoongea hapa. Tunazungumzia upendeleo. Baba, mali ni za kwako, sikatai, wewe ndo ambaye umezitafuta, lakini usisahau kwamba baba, hizi mali zako haziwezi kukufanyia hicho vitu vyote ninavyofanya mimi. Mali zako haziwezi kupambana kwa ajili yako. Mimi ndo nitakupeleka hapa, nitakupeleka pale, nitafanya hiki, nitafanya kile. Baba, hebu ipende familia yangu. Huyu mami hana umuhimu wowote hapa nyumbani na wala sio mgonjwa, yule mtu mzima. Metu, tafadhali usinipangie ni kitu gani cha kuweza kufanya. Huyu mami yuko peke yake katika nyumba hii, wazazi wake hawapo hapa, lakini Nicole baba yake ambaye ni wewe na mama yake yuko hapa. Unafikiri nyakati nyingine na kuwa sioni namna gani ambavyo mnavyomfanyia mami? Yule ni binti ambaye hana wazazi wake hapa. Nani mwingine atakayemjali kama sio mimi babu yake ambaye niliachiwa na baba yake? Huyo mtoto hakuna mtu yoyote ambaye anamsumbua hapa, au hakuna kitu chochote kibaya ambacho anafanyiwa hapa. Ni kuelekezwa kazi na kuweza kufanya kazi. Unajua tatizo lako baba, unataka kumharibu yule binti, na utakavyokuwa unambeba tu hivi ndivyo atakavyokuwa anaharibikiwa. Mzee, angalia sana. Kwanza yule msichana ana mambo mengi baba. Sijui ni kwa nini hutaki kuona. Huyo mjukuu wako mpendwa ana vitu vingi vya ajabu.
Yaani kale kababa kamenichosha, kamenisinya. Hata kama ndo mwenye mali, lakini tumeshamshughulikia vya kutosha. Kila kitu tunafanya sisi. Kale kababa ni kagumu kutoa pesa. Sijui ni kwa sababu gani, yani Metu hawezi kuongea na baba yake, akatupatia pesa za kutosha. Tukawa tunakwenda masaluni, tukawa tunafanya vitu tunavyovitaka. Lakini anapokuja tu mami na kuomba chochote, kale kazee utaona namna ambavyo kinavyotoa pesa kwa haraka. Mama, wakati mwingine mimi najiuliza kama mimi ni mtoto katika hii familia. Kwa sababu mimi ninapokuja na swala langu, hayuko mtu yoyote yuko tayari kunisikiliza. Atokee mami, babu atakavyohangaika, babu atakavyotafuta pa kutafutika. Lakini mimi ni nani ambaye ananijali? Baba yangu mwenyewe hata ukimwomba pesa kila wakati ana pesa, lakini anaenda kazini kila siku, ndo swala la kushangaza. Mama, zungumza na dad. Nimejitahidi sana kuweza kuzungumza na Metu. Sijui ni kwa nini Metu hataki kunisikiliza. Huyu baba yake hana lengo zuri kwake. Inaonekana huyu baba yake na huyu mami alipofariki tu, huyu babu alipoteza upendo wake kwa baba yako Metu. Huyu baba alikuwa anampenda baba yake na mami kuliko kitu kingine chochote. Sasa afadhali ni hapo, siku tusije tu tukalala nje. Hatujui hata urithi amemwandikia nani, kwa sababu kanavyoonekana kanaweza kufa muda wowote. Lakini mama, baba si ndo mtoto pekee ambaye yuko kwa sasa hivi? Kwa nini sasa babu hataki kumhudumia? Una uhakika baba ni mtoto wa babu? Mama, hata kama babu alikuwa anampenda baba yake na mami, lakini baba yake na mami hayuko hapa. Baba yetu ndo ambaye yuko hapa. Sasa kwa nini baba anashindwa kupata huduma zote kwa baba yake wakati baba yake ana pesa za kutosha? Mbona mami anapewa? Alafu baba anafanya kazi katika kampuni ya babu. Baba yako naye akili ni kama hazipo huko. Huyu baba yako anatumiwa tu na huyu babu yako. Huyu babu yako anaona raha kumpatia kazi tofauti tofauti baba yako, lakini mshahara anaomlipa ni mdogo. Na huyu baba yako sijui ni kwa sababu gani anakubaliana na huo mshahara. Eti mimi baba yangu anilipe pesa ndogo namna ile, nisingekubali hata kidogo. Haya ni majaribu mama. Kwani babu ana lengo gani? Sijui kwa kweli, ngoja tutaona.
Jeni, mimi naona furaha yangu inaondoka. Sioni kabisa nikifanikiwa kuweza kuwa na Derrick. Mama yake ananipiga vita na ananiona kama mimi ndo ambaye nakwamisha Derrick asiweze kwenda kusoma. Nilienda kumfuata Derrick ili nimjulie hali, na aliniandikia message kwamba tukutane nyumbani kwao. Nilienda pale, nilimkuta mama yake, lakini maneno aliyoniambia kwa kweli sijapendezwa nayo. Mama yake anadharau sana watu maskini.
Kwa nini usimwambie Derrick? Kwa nini unanyamaza? Kwa nini unaruhusu mamake Derrick akujibu na kukwambia maneno ambayo anayasikia yeye kwenye akili yake kwamba ni maneno sahihi? Sikiliza nikwambie mami, mwambie yule mwanamke ukweli. Wewe sio maskini. Angalau mna kampuni japo ni ndogo. Angalau mna maisha ambayo unatosheka kwenye kula, japo sio kingi kama cha kwao. Kwa nini usimwambie ukweli? Kwa nini unamwacha anakutusi tu kila wakati?
Jeni, mimi siko tayari kabisa kuweza kumwambia Derrick ukweli. Siwezi kumkosanisha Derrick na mama yake. Najua kwamba mama yake anamtakia mambo mazuri. Hebu niangalie mimi. Nilisoma lakini sikufika mbali sana. Sio kwamba babu yangu hakuwa na uwezo, lakini vita ambavyo babu anapigwa pindi anaponisaidia ni kubwa. Siwezi kumwacha Derrick akaharibia maisha yake hapa. Mimi naungana na mama yake aweze kwenda. Sasa kama unaungana na mama yake, unakaa hapa unalia kwa sababu gani? Alafu wewe, kwa nini usikamilishe furaha yako? Kwani Derrick alishasema kwamba anataka kwenda kusoma? Na Derrick huyo mbona anasoma sana? Anasoma vitu gani mwenzangu? Ujue mimi sielewi kwa kweli. Mami, Mimi ningekuwa ni wewe ningezungumza na Derrick. Nimwambie yale yote yanayotokea katika maisha yangu pindi ninapokutana na mamake. Bwana, labda angeongea na mamake. Haya mambo ya kukimbizana kimbizana haya yangeisha. Siwezi kumwambia Derrick. Unajua ni kwa kiasi gani mamake anayo nguvu. Na ameshaniambia kwamba ataiharibu familia yangu. Na familia yangu mimi ni babu yangu. Asije karibu ile kampuni ndogo ya babu yangu, tukashindwa kupata chochote. Unajua kabisa nyumbani hawatonielewa. Na jinsi wanavyonichukia watanikanga kwenye mafuta. Sikiliza nikwambie Jeni, kama Derrick ni wa kwangu atarejea tu katika mikono yangu, lakini kama si wa kwangu, hata nikimng'ang'ania bado ataondoka.
Unajua tatizo lako nini mami? Mami, wewe umezidi kuwa mpole. Umezidi kila mtu anakuweza kukufanyia ujinga wote anaotaka. Huyo mwanamke mimi nakwambia ningeharibu kama mbwai na iwe mbwai. Yaani Derrick, unakuja huku nyumbani, huwezi kukaa hata chini ukazungumza na mama yako. Tayari umeshabadilisha nguo mwanangu. Tuna maongezi hapa, inabidi tuongee, hatukumalizana. Kumbuka yale niliyoyapanga kwa sababu yako. Hayo yote sio kwa sababu yangu, ni kwa sababu yako. Nataka uweze kuja kuwa mtu ambaye ni mashuhuri, utakaye kuja na kuendeleza hizi kampuni zote ambazo tuko nazo, utakaye kuwa na nguvu. Angalia jinsi ambavyo nguvu, pesa na umaarufu ulivyokuwa na ladha tena nzuri kabisa.
Lakini mama, kama ni swala la kwenda kusoma, tayari mimi nimeshaongea na wewe. Nikakwambia kabisa mimi siwezi kwenda kusoma. Mimi ni mtu mzima sasa. Inabidi nitengeneze familia yangu. Ninapokwenda kusoma nitakuja kuwa na watoto wangu lini? Mama, najua kwamba una mpango mzuri zaidi yangu. Lakini huo mpango kwa sasa ufai. Mama, mimi nataka nimuoe mami. Nataka niwe karibu na mami. Ndio mwanamke pekee ambaye mimi ninayempenda. Eh?
Sitokubembeleza tena Derrick. Huyo mami ambaye unafikiri kwamba ni mtu wa maana, yule msichana sio mtu wa maana, ni kiruka njia. Na ipo siku nitakuletea kabisa vithibitisho vinavyoonyesha kwamba yule msichana ni kiruka njia. Acha kukaa na kusubiri hapa, badala ya kufanya mambo ya kwako ya msingi, unakaa unamsubiri huyu mami. Anaingia kwenye nyumba gani? Unataka umuoe wapi? Hajitambui, hajielewi, hana chochote. Alafu nini kitatokea baadaye? Mnataka mkae wajinga wawili? Hata hayo uliosoma bado sio sawa.
Mama, mimi nakuelewa. Naelewa hasira yako ilipo. Lakini mama, hebu niache kwanza nipate nafasi. Nikishamuoa mami, na kuahidi nitakwenda tu kusoma. Kwa sasa hivi mimi siwezi kwenda shule. Yaani ndoto zangu, maisha yangu na kila kitu changu kimeelekea kabisa katika mapenzi kwa sasa hivi mamangu. Sio kwamba nakukosea adabu na sio kwamba nakuvunjia heshima. Hapana. Na karibu tu, najaribu tu kuweza kukamilisha furaha yangu.
Nadhani Derrick hujamjua mamako ana uwezo wa kufanya kitu gani. Derrick, hujatambua kwamba mamako anaweza kuvunja huo moyo wako, na usimkumbuke huyo mwanamke hata kidogo. Kila wakati unapokaa unasema mami, mami. Unasahau hata kwamba mimi ni mzazi wako ambaye nimekubeba tumboni miezi 9, nikakuleta katika hii dunia na kujua vizuri mwanangu. Subiri uone joto la jiwe litakavyokuwakia. Utaenda kusoma hata bila mimi sijasema.